We don't have time. Unajua kuna watu wengine wananiambia oh, hii
So ladies and gentlemen, hizi ni habari ambazo nimetumiwa pia mimi kutoka 254 kule ambako nimeonyeshwa tu nikaambiwa, KG, je, umekutana na hizi habari ambazo yule rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto anajigamba na kutamba na kusema kwamba yeye ndio rais aliyesoma zaidi nchini Kenya pale, na Kenya ama Wakenya wako na bahati ya kwamba wamepata rais ambaye ndio msomi zaidi kati ya wale marais wote ambao waliweza kuwachagua nchini Kenya pale.
hiyo ingine ya affordable housing sijui nini ya nini, tungengojea ingine second term sijui. Time ya kungojea. We are already, Korea ilituacha zamani. Singapore left us long time ago. They have an economy. Kuna time ya kungojea the next year. We don't have time.
Sasa kabla hatujasoma ama kusikiliza vile ambavyo Wakenya walirespond hizi habari, nataka tumsikilize na vile vile bado ni summarize kila kitu alichokisema mwanzo.
Let us do what we can do now. Kama itabidi ingine itakuja solution.
Acha niseme, alisema hivi, nitamnukuu mwanzo, nitamnukuu kabla hatujamsikiza yeye mwenyewe kusema.
Number two, unajua mimi nimepata nafasi
Aha, haya ni maneno ya William Samoei Ruto. Wajua, mimi nilipata nafasi na nafasi yangu ilikuwa kubwa sana na ya kipekee zaidi.
and a very unique
Mara ya kwanza ama namba ya kwanza ambayo nafasi yangu imekuwa kubwa ni kwa sababu wale marais walionitangulia wengine walikuwa wazee.
number one, wale walinitangulia wengine walikuwa wazee, mimi si mzee,
Mimi sio mzee, ni kijana kama watu wengine sana hapa mtaani.
young person.
Ha. Mimi niko na uzoefu wa kutosha zaidi, wengine hawakuwa na ule uzoefu.
Mimi niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe kwa miaka 15, nimekuwa naibu wa rais miaka 10.
Mimi nimekuwa mjumbe kwa miaka 15 nchini Kenya, na mimi nimekuwa naibu wa rais kwa miaka 10 nchini Kenya.
Kuna experience ingine mimi nangojea. Mimi nimesoma
Nimekuwa kuna uzoefu hapa. Kauliza swali, aliuliza swali hapa, akauliza, je, kuna uzoefu mwingine ambao nafaa kungojea?
na nimesoma vizuri. I am probably the most learned president has ever elected.
Aha, watu wakampigia makofi na kumwambia hakuna tena.
Kenya has ever elected.
Akaongea akaendelea akasema, mimi nimesoma na nimesoma vizuri zaidi, pengine mimi ndio rais niliyesoma zaidi Wakenya walionichagua.
Mimi nangojea nani? I have no excuse. That is why I must do all these things.
So mimi nangojea nini ambacho napaswa kufunzwa na mwingine yule yoyote?
Mnisamehe kama nimewakosea, lakini wacha ninyoroshe hii nchi yetu inyoroke vizuri.
Sasa hapa alikuwa anasema kama yani alikuwa anamaanisha kwamba okay, tutaendelea hapo baadaye.
Umefanya ya sijui hiyo ingine ya affordable housing
Acha nimalizie statement yake. Sina kitu cha kujitetea, ndio maana lazima nifanye hivi vitu vyote kwa wakati.
ya SHA, mkangojea ingine mpaka huko second term sijui nini.
Munisamehe kama nimewakosea, lakini niacheni ninyoroshe hii nchi yetu inyoroke vizuri.
Time ya kungojea.
Hicho ndo kibwagizo alichomalizia, ya kwamba anaomba msamaha kwa Wakenya wamsamehe kama endapo amekosea, lakini vile vile bado aruhusiwe anyoroshe nchi ya Kenya iweze kunyoroka vizuri.
We are already, Korea ilituacha zamani. Singapore left us long time ago. They have an economy. Tuko na time ya kungojea the next year.
Tumsikilize mwenyewe akisema hapa.
Number two, unajua mimi nimepata nafasi and a very unique one. Number one, wale walinitangulia wengine walikuwa wazee, mimi si mzee, I'm a young person. Mimi niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna experience ingine mimi nangojea? Mimi nimesoma na nimesoma vizuri. I am probably the most learned president has ever elected. Kenya has ever elected. Si ndio? So mimi nangojea nani? I have no excuse. That is why I must do all these things. Munisamehe kama nimewakosea, lakini wacha ninyoroshe hii nchi yetu inyoroke vizuri. Munisamehe kama nimewakosea, lakini wacha ninyoroshe hii nchi yetu inyoroke vizuri.
So acha ninyoroshe hii nchi yetu ili iweze kunyoroka vizuri, kumaanisha kwamba nchi ya Kenya haijanyoroka vile ambavyo kulingana na yeye kama rais anataka ama anatarajia ainyoroshe. Sasa Wakenya mumruhusu William Samoei Ruto aweze kunyorosha nchi ya Kenya kama vile ambavyo anataka kuinyorosha. Sasa tunataka tusome, tusikilize Wakenya wanasema nini kutokana na kauli ya rais wao. Amekuja akasema, sitakagi hata kusikia sauti ya huyu ambaye mnamuita rais. Mimi ni Mkenya na sijivunii kuwa Mkenya. Huyu anajiita Kilgigech. Kilgigech. Okay, hili ni jina la ile sehemu ambayo Ruto ametoka kule. Okay, mwingine amekuja hapa anasema second term ni ama okay, ameongea matusi, sitaendelea hiyo. Una behave kama mtu hajaenda shule.
Huyu anamwambia rais ya kwamba ana behave kama mtu ambaye hajaenda shule. Those countries you are mentioning does not steal public money. Baada ya kwamba William Samoei Ruto aliweza kutaja some of the countries ambazo zina maendeleo ya haraka haraka sana na kusema kwamba wenzetu wametangulia, ambao hizo ni nchi ambazo sitaki kuzitaja hapa zisije zikaleta uhasama, lakini alikuwa ametaja baadhi ya nchi na kusema kwamba wenzetu wametangulia, nyinyi mnaniambia nisubirie mpaka term ya pili, sina muda wa kusubiria, lazima nifanye kazi wakati huu. Ndio pale ambapo huyu amekuja kumwambia kwamba those countries you are mentioning does not steal public money, yani hizo pesa unazozitaja haziibi pesa ya mwananchi. Kura isipojaa itajazwa tu. Second term is non-negotiable. Yani amesema kwamba msipompigia kura William Samoei Ruto, basi atafanya juu chini, ili mradi kivovote vile jua liende huku lilale kule, lakini William Samoei Ruto awe rais wa nchi ya Kenya kwa mara ya pili, that is the second term anavyosema huyu. Aha. I think umeona Nepal vile kumekuwa, wacha mdomo mingi. Anamwambia kwamba nafikiri rais, umeona vile ambavyo vijana wa Nepal wamefanyia serikali yao, acha mdomo mwingi. I prefer mwenye hajasoma. Yani nadhani tungepata rais ambaye hajasoma nchini Kenya, basi angekuwa bora zaidi kuliko wewe ambaye umesoma. Aha. 62 years alafu unasema wewe sio mzee. Huyu amesema kwamba William Samoei Ruto ako na miaka 62 na bado anajigamba kusema kwamba yeye sio mzee, ni kijana kama vijana wengine mtaani. Second term pengine Sugoi Secondary. Ile vitu umetuonyesha wewe, unasema kwamba tukikuchagua mara ya pili, basi labda hiyo mara ya pili uchaguliwe kwenu nyumbani Sugoi huko. Akaifananisha ule mtaa ambao huyu rais ametoka ambao mnaitwa Sugoi, akasema huko Sugoi Secondary School, kwa sababu vile vitu ambavyo umetufanyia hapa Kenya. Akashika kichwa ile oi. Okay, tuendelee. Kinepal tu sasa, this kind of jest shall stop. Yani akimaanisha kwamba tutakutoa kidesign vile ambavyo Nepal, vijana wa Nepal waliweza kutoa serikali yao, kwa sababu hivi unavyojigamba imezidi sasa. Unaibisha wasomi kama wasomi ni wewe, afadhali shule zifungwe Kenya. Okay. My prezo, umesikia kuhusu Nepal? Anamwambia rais wangu, je, umesikia habari za Nepal? Wonderful my president. Hakuna time juu term ni moja. Akamwambia kwamba ni kweli hakuna time Mr. President, kwa sababu term yako ni moja peke yako ni nyumbani. Aha. Korea, Singapore hawaibi ushuru na wananchi kama wewe. Kusoma agriculture ni kusoma sasa. Hii Mungu wangu. Sasa lakini Wakenya hawakosi maneno ya kusema. Okay, let's go. Kusoma agriculture ni kusoma sasa. Kudunga ng'ombe sindano, no wonder. Pride comes before all. Prime comes before a fall. Yani ile kujigamba inakuja kabla mtu hajaanguka. Bado hujakuwa governor. Amemwambia kwamba umejisifia yote lakini bado hujakuwa governor. Wewe ni Kibaki na nani amesoma zaidi? Amemuuliza, je, wewe na yule marehemu rais aliyekuwa Kibaki ni nani aliyesoma sana? Kwa sababu Rais Ruto alikuwa anajigamba kusema kwamba yeye ndo amesoma sana zaidi. Sasa uko na experience gani Mr. Ruto? Tumekusamehe tu kwa pamoja. Degree ya botany ndio unasumbua, course zingine hazifai hata kutajwa. Imagine president. So ladies and gentlemen, mimi sitaki kuingilia ino kesi ya Kenya na sitaki kuingilia vile ambavyo wananchi wa nchi ya Kenya wanatukana na kukejeli rais wao na kumwambia ukweli na kumwambia vile vitu alivyoviongea havifai, havistahili, kwa sababu hii ino video iko na comment takriban 445 saa ino, lakini ukiangalia comment asilimia 99.9 ni comment ambazo ni za wale ambao hawampendi rais wao, na comment labda asilimia 1.5 tuseme ndio comment peke yake ambazo zina support William Samoei Ruto pamoja na kile alichokiongea. So mimi sitaki kuingilia lolote hapo, acha niache vile ambavyo iko. Wakenya mtajipanga wenyewe na rais wenu, nyinyi kwa nyinyi. Yangu ilikuwa ni kuleta habari, kuambia vile alivyosema, alafu yote tisa kumi mtajaza wenyewe. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.